Rais William Ruto ameendelea kukashifu uamuzi wa baadhi ya viongozi kupinga hazina ya kitaifa ya miundombinu, akisema pingamizi hizo zimesimamisha maendeleo nchini kwa muda mrefu sasa. Akizungumza kwenye ibada katika kanisa la ACK katika kaunti ya Kitui, Rais ametoa hakikisho kuwa iwapo taifa litakumbatia hazina hiyo kikamilifu, huenda mabadiliko zaidi yakashuhudiwa. Kwa upande mwingine ni kwamba naibu wake Profesa Kithure Kindiki ameendelea kupigia debe uongozi wa Rais William Ruto, akiwarai wakazi wa Igembe kuiunga mkono serikali ya sasa taifa linapojiandaa kwa uchaguzi mkuu mwakani. Hilda Kiptoo anaeleza kwa kina.
Baada ya ibada, waumini na wakazi wa Kitui katika kanisa la St Martin ACK walimiminiwa ahadi na hata kufafanuliwa kuhusu miradi iliyotekelezwa na itakayotekelezwa na kiongozi wa taifa Rais William Ruto.
Thwake tumejenga, ilikuja ikapata kidogo pesa ikaisha, lakini sasa tumepata pesa ilikuwa approved last month. Sasa tumepata bilioni 10.6 ya kukamilisha Thwake.
Ila kulingana na rais, miradi yote na hata safari ya kuelekea Singapore imekwama. Kisa na maana, baadhi ya viongozi hapa nchini wanaopinga hazina ya kitaifa ya miundombinu.
Naona sasa ile tunatengeneza hiyo National Infrastructure Fund wetu, wengine wanaenda kotini, wengine wanafanya sijui nini. Ile Kenya Pipeline ambaye tulidivest na tukaweka pesa kwa National Infrastructure Fund, si pipeline bado iko? Si inateremsha inapeleka mafuta vile ilikuwa inapeleka?
Na viongozi wa mrengo wa Kenya Kwanza katika maeneo hayo ya Ukambani walioandamana na rais wameunga mkono utendakazi wa serikali kuu, huku baadhi yao wakisisitiza kuwa mabadiliko yameshuhudiwa katika maeneo hayo tangu uongozi wa Rais William Ruto.
Hivi juzi on Friday tulikuwa hapa Kitui kwa ule mpango wa Nyota. Kulikuja kijana mmoja ambaye alikuwa amepata fedha, hakuwa anaamini.
Your Excellency, I started my political career in 2006 with one Kalonzo Musyoka. I was young, I was ambitious, I was educated, and I was full of ambition. Your Excellency, I was with Kalonzo for 14 years and I got nowhere.
Na katika maeneo ya Lare Igembe, Naibu Rais Kithure Kindiki ameendelea kupigia debe serikali kuu, huku injili ikiwa moja, injili ya tutam.
So ile nataka kuwauliza kwa heshima, msaidie rais ndio tuendelee tusukume hii mambo ambaye tunasukuma saa hii. Next year tumsaidie apate term nyingine moja, ndio sasa tukue sawa sawa.
Aidha, Kindiki ameonyesha nia ya kutaka kuwania kiti cha urais kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2032.
Ati next year tunapatia rais bosi wangu two term. Alafu fireman ako hapo, goalkeeper hakuna, goal iko wazi, fireman ako na mpira, alafu kuna mtu yetu anapiga mpira akirudisha nyuma. Watu ya Igembe mtakubali?
Hilda Kiptoo, NTV.
Bearing witness to your way.